Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto.
Nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to start by asking this question. What was the main reason as to why William Ruto went to Western Kenya during his tour in Western? What was the main reason? Because I've been trying to think, why did the president go to Western, by the way? What took him there? Because literally, we are not even seeing the reason as to why he went there. We are only hearing noise, insults, up and down. William Ruto went to launch as a market. Instead of launching a market, our own president launching a market. And let's talk about that launching issue before we dive deeper into the discussion, because we have a lot of things to talk about. The launching issue is this. When will we see the CSS launching things? When will we see our CSS being given opportunity to work as CSS? I think William Ruto launching too much things or a lot of things by himself is making us wonder, we as citizens, is making us wonder, why then do we have CSS? Because it's making it look like indeed what we used to say that William Ruto is surrounded by incompetent CSS, it's true. And today I've realized something, and Rigathi Gachagua has also confirmed it. William Ruto has fallen into the trap of Rigathi Gachagua. He might not know how that one has happened, but it has happened in a way that he can't even explain it. Why am I saying this? I'm saying this because I want you to take a keen look at what Rigathi Gachagua has turned William Ruto into. Rigathi Gachagua has turned William Ruto into a barking dog. From being a president into a dog that is barking every now and then. Because you can't tell me that a president has lowered himself into a point that is engaging into insults, is insulting opposition instead of telling Kenyans the agenda that he has. And Rigathi Gachagua is confirming that his main target, his main reason, or his main purpose now for the next 15 months, what Rigathi Gachagua and the team is going to do is to make sure that William Ruto will not get peace.
Nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, Nani hana bibi, sijui nini, ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
Let's talk about this. I've had the president of the Republic of Kenya, that is Dr. William Arap Samoei Ruto, insulting Gachagua by talking about Gachagua killing a woman or a lady, impregnating a woman and then killing.
Cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee, kama kuna mwizi.
This is my thought. As Kenyans, listening to a president saying such words makes us ask several questions. And the first question that personally I've asked myself is this, that this is a sitting president claiming that his former deputy president impregnated a woman and killed her, right? Yet, he never took any action by then. So it means that by raising it now, at a rally actually, William Ruto is turning it into politics. So William Ruto is turning Rigathi Gachagua's killing a woman, impregnating a woman and killing the woman into politics, and is using it now as a campaign attack. So William Ruto is attacking Gachagua based on the... So Gachagua killed a woman, impregnated her. I want us to look at it at this angle. Rigathi Gachagua impregnated a woman. And then after impregnating a woman, he killed that woman. William Ruto was silent about this. And then after being silent about this, when Rigathi Gachagua was his deputy president, he never took any action. Right now, when Rigathi Gachagua talked about William Ruto's illness, sickness, and that William Ruto wants to take Nairobi Hospital, so it's when William Ruto is agitated and is feeling like now it is the best time for me now to expose what Rigathi Gachagua did when he was my deputy.
Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa.
Kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya?
So right now William Ruto is using Rigathi Gachagua's bad deeds then as a political mileage to campaign. Aye. How wonderful is that? How wonderful is that? And remember, The same same president is the one who formed a task force on femicide. Is the one who formed a task force on femicide. Right now, is the one that is making these claims without acting upon them. You know, I've listened to the president today, and on a serious note, fellow Kenyans, I've really asked myself a lot of questions. The first question that I've asked myself is that, is this really the president of the Republic of Kenya, or this one is a village elder claiming to be a president? Let us be realistic. Do you really think that the kind of behaviors, the way William Ruto is behaving, is worth being called a president? No, let us be realistic. Huyu ni rais ama huyu ni village elder? Because imagine hata chiefs, even chiefs don't always behave like this. I was like, what can make a man be so much irritated and agitated to a point that he's just saying anything? Because suppose they hadn't fallen out with Gachagua, William Ruto could have not said anything concerning these killings. And you know, the reasons why I'm saying that Rigathi Gachagua has really won this battle is because unajua kuna venye Rigathi Gachagua amepunguza akili ya William Ruto pamoja na Kithure Kindiki. You know, right now there is nothing that William Ruto is thinking of apart from insults. That is why atatusi Kalonzo, atatusi Matiang'i, aseme kwamba Matiang'i aende gym, apunguze kilo, atatusi Rigathi Gachagua, aseme Rigathi Gachagua aliuana, atatusi nani. So he has been turned into an insulting politician instead of a president.
Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure. Mount Elgon hoye!
Yaani nchi yetu hii, 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini nasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda?
When did you ever see a president insulting other leaders? Where? No, tuseme tu ukweli. Wewe ukijaribu kuangalia, wewe unaona kile ambacho William Ruto amefanyiwa na Rigathi Gachagua ni haki? No. Mimi, by the way, on a serious note, I would say that Gachagua hujafanyia William Ruto vyema. You've turned William Ruto into not really a monster, but into a drum. And imagine Gachagua is saying it point blank that ati Kasongo amekasirika vile nilikuwa nataka. That is why I'm saying that William Ruto ameingia kwa trap yake Rigathi Gachagua, and Rigathi Gachagua is very happy.
Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu Ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza utapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa Kiunjuri. Eh? So Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutudanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Adha Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Gĩthũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Gĩthũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya Fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire Wamĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo, nĩguo aramwĩrire.
Unaona venye William Ruto ameingia kwa trap ya Rigathi Gachagua. It will be very difficult for William Ruto to come out of this trap. Okay, you tell me how William Ruto will come out of the trap of Rigathi Gachagua. Just tell me in the comment section. That how do you really think that William Ruto is going to come out of this trap? Because this is exactly what Rigathi Gachagua really wanted. Rigathi Gachagua is a master of lies, is a master of insults. So if Rigathi Gachagua insults you, and then you respond through by using insults, atazidi kukutusi, atazidi kutusi, and then utagundua kwamba already uko ndani. Gachagua is an expert in this. If you want to know the place where Rigathi Gachagua is a trap, is a master, ni hapa. And William Ruto has personally dragged himself in a mud. Amekuwa dragged into a mud of insult. And let me tell you this, this one is very bad. Imagine to a point that ati watu wanasema kwamba Rigathi Gachagua ameshika Kasongo sehemu nyeti. You tell me. Fred Matiang'i anamwambia Ya kwamba unanitusi ya kwamba mimi nimenona. Mimi nakula ndizi, nakula ugali, nakula vizuri kwa sababu kwetu ni Kisii. Mimi sijakuuliza ni kwa nini umekonda. So, fellow Kenyans, I want us to be ready. I want us to be ready for the game because I really feel like it is when we are starting. Ni kama ndio tunaanza. And I don't know who is going to be the ref, because right now we are seeing from being the president to being a blogger. Yaani Gachagua amehakikisha kwamba amebadilisha William Ruto akakuwa blogger kabisa. You know, there are some of the things that William Ruto should not even engage himself in. He could have not, but saizi asha engage himself, ashajipaka matope. Saizi the president amejipaka matope kabisa kabisa na haizi akajitoa hapo. Imagine unapiga kelele kwa sababu tu wamesema ukweli yako. Kwa sababu wanakuexpose. Just because they are saying this is what you're doing, this is what you want to do, this is how you are. So you're fuming. Very interesting. Very. Sema kwamba Kalonzo aliiba shamba ya NYS akajenga boma. Sema kwamba Matiang'i amenona kama nguruwe, aende gym apunguze kilo, kichwa yake inataka kupasuka. Amesema kwamba Gachagua aliua msichana. Naye Gachagua ni nani? Gachagua with a comeback. Gachagua amekuja namuuliza ya kwamba wewe unajiweka kwa maneno ya bloggers online ya kwamba niliua msichana. Wewe umeua Gen Zs. Wewe ni mwizi. Umeua. You know, you can't, all of us understands this, that you can't compete with Gachagua. Huwezi ukashindana na the guy Gachagua. Tell me how you're going to do that. And that is exactly what William Ruto was trying to do. Ruto is trying to compete with Rigathi Gachagua. Can you do that? And this thing, I don't know whether it's going to put Rigathi Gachagua in problem, but I doubt. Haiwezi ikaweka Rigathi Gachagua kwa shida. Kwa sababu si wanajibizana. Si majibizano ni yao. Hao ndio wako kwa vita, vita yenye sisi wenyewe hatujui. Wacha wapigane, wavurugane wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe tujionee kwa macho na tujue ni nini haswa ambacho William Ruto huwa anaficha. Because according to Gachagua, Gachagua is stating very well that from now henceforth, for the next 15 months, you are not going to have peace. And I'm going to expose you with everything that you are doing. So ndo maana nimesema ya kwamba tujieke tayari, vita imeanza. Na sio vita ya mangumi, vita ya majibizano. What do you think can really make a president, someone be very agitated like this? What is it? A whole president is really agitated. Mimi sijui saa hii Rachel anasema nini pahali ambapo alipo. I don't know what they are planning to do for Gachagua, but I doubt if there is anything they can do for him. Hawezi wakamfanyia anything. Imagine uko kwa ofisi unajibizana na mwenye hata yuko kwa ofisi. Huh? It's very shameful. Mimi kitu ambacho kimenichekesha ni venye William Ruto ameingia kwa trap yake Rigathi Gachagua. But I'm still questioning myself. I'm still asking that question. How did William Ruto get into Rigathi Gachagua's trap? How? No, tuseme tu kweli. How? Hey. Anyway, fellow Kenyans, can I know what you think at the comment section concerning this thing? Because where this one is too much.